Kakamega ni kwamba wengi tu waliweza kujitokeza kwenye vituo na kumpigia gavana wao ambao wanampenda baada ya uchaguzi huo kuahirishwa na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati wiki chache zilizopita. Wawaniaji saba akiwemo Cleophas Malala wa UDA na Fernandes Barasa wa ODM ni baadhi tu ya viongozi walio na azma ya kumrithi aliyekuwa gavana wa kaunti hiyo Wycliffe Oparanya. Kakamega ina wapiga kura zaidi ya 800,000. Moses Okech anatuletea taarifa hiyo.
Baada ya uchaguzi wa Agosti 9, kaunti ya Kakamega imerudi debeni tena ili kupiga kura ya kumchagua gavana wa kaunti hiyo. Mida ya saa 12 asubuhi, vituo vyote vya kupigia kura vilikuwa vimefunguliwa katika maeneo bunge 12 ya kaunti ya Kakamega ikiwemo Likuyani, Ikolo, Malava, Khwisero, Ikolomani, Mumias West, Navakholo, Lurambi, Butere, Mumias East, Matungu na Lugari. Kaunti hiyo iliyo na zaidi ya watu milioni 1 kulingana na sensa iliyofanyika mwaka wa 2019 ina idadi ya zaidi ya wapiga kura waliosajiliwa na IEBC, ila kwenye upigaji kura wa kinyang'anyiro cha kiti cha ugavana wakazi hawakujitokeza kwa wingi kama ilivyotarajiwa.
Not applicable only to here. It is general, the whole county. I can tell you that Likuyani at the moment only 10% have turned up. Here is at least better, 17% have at least turned up. So I know this is being treated as by election, and what happened in the presidential vote actually has affected people's spirits.
Kinyang'anyiro hiki kimevutia wawaniaji saba wanaokimezea mate kiti cha kumrithi aliyekuwa gavana wa kaunti hiyo Wycliffe Oparanya, akiwemo Fernandes Barasa wa ODM, Cleophas Malala wa ANC, Cyrus Jirongo wa UDP, Suleiman Sumba wa KANU, Samuel Omukoko wa Chama cha Maendeleo, Michael Osundwa na Austin Opitso. Hapo awali, mwaniaji Fernandes Barasa aliweka wazi kuwa mpinzani wake Cleophas Malala alikuwa anawahonga wapigaji kura ambayo bado haijadhihirika, huku matatizo yaliyokumba vifaa vya KIEMS kit yakitatuliwa.
Ati mashini imeharibika, hatuwezi kujua hii mashini inaharibika kwa njia gani. Kama hawataki kuweka mashini waweke manual.
Na kura nyingi ziliibwa. Hatutaki kura Emmanuel, mtuletee mashini tupige kura tukitumia vitambulisho vyetu.
There are quite a number of failures here. In fact, here they had to resort, they had to go manual, resort to manual voting, which also, you know, the abuses that are there if manual voting is used.
Wagombeaji sasa wana maono makubwa ya kushinda kwenye uchaguzi, huku shughuli ya kuhesabu kura ikiendelea. Moses Okech, Look Up TV.